Wewe tena umepata nini nyumbani kwangu? Na ile siku ulikuwa unatafuta nini katika chumba changu? Leo utaniambia, mwizi mkubwa wewe.
Dada, mbona mimi sio mwizi?
We ni mwizi.
Dada, mimi sio mwizi na nitakueleza kila kitu kilichotokea. Mimi nilikuwa nafanya hayo yote kwa ajili ya kumsaidia Tishi.
Utanieleza kitu gani? Utanieleza kitu gani, mwizi mkubwa wewe?
Shangazi, huu sio mwizi shangazi.
Tishi, huyu mwizi nilimshuhudia mwenyewe akitoka katika chumba changu, na nilipojaribu kumsimamisha alikimbia. Sasa alikuwa anafanya nini kama sio mwizi?
Sawa, nitakuelezea kila kitu, nafikiri utanielewa tu. Mimi nilikuwa nafanya hayo yote kwa ajili ya kumsaidia Tishi. Nafahamu fika kwamba wewe ndo mke wa Mambwende, lakini amini usiamini, Mambwende ndo alosababisha haya yote.
Hebu funga domo lako chafu kwa kumtaja mume wangu. Mume wangu anahusika nini hapa?
Najua huwezi kuniamini kiurahisi dada, lakini mume wako ndo anahusika kwa sababu alikuwa anataka kumtoa kafara Tishi, na hii ndo ilikuwa njia pekee ya kukamilisha tiba ya Tishi. Na hata nilivyokuja katika chumba chako, nilikuja kuchukua nguo ambayo ilikuwa chini ya kitanda cha mume wako ili kukamilisha tiba yake, na sikudhamiria chochote kibaya dadangu. Mimi sina tabia hizo za wizi.
Tishi, haya anayosema ni ya kweli?
Ni kweli shangazi. Hata kipindi ambacho nimetoweka kwa sababu ya mjomba wangu, alionisaidia ni huyu hapa. Na hicho kipindi chote nilikuwa nipo kwake na nimegundua mengi aliyokuwa ananifanyia mjomba wangu kipindi nipo nyumbani kwake. Na hata lilivyotokea hili, ndio maana nakupa namba yake umpigie, maana ni mtu pekee yake ambaye naweza nikamwamini kwa sasa.
Tishi, kimetokea kitu gani?
Ni Bobo alitaka kuniua.
Tishi, mbona mimi sielewi, mnanichanganya. Nini kinaendelea?
Kama unataka kuelewa vizuri, unafahamu Mambwende mpaka leo yuko wapi?
Mume wangu ana takriban wiki 2 sasa hayupo hapa nyumbani, na nikimpigia simu zake hazipatikani, na sijui jinsi ya kumpata mume wangu kwa kweli. Na mnaponiambia hivi mnazidi kunichanganya tu, mnanivuruga kiukweli.